Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza Alhamisi Agosti tariki 14 mwaka 2025 kwamba limefanikiwa kuzuia mashambulio lililopangwa na wanamgambo wa kundi la CRP linaloongozwa na aliyekuwa kiongozi wa kivita Thomas Lubanga. Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi, wapiganaji wa CRP walikuwa na lengo ya kutekeleza mashambulizi katika jimbo la Ituri, eneo ambalo tayari limekuwa na miongo kadhaa ya migogoro ya kikabila na mapigano ya wanamgambo. FARDC imesema kuwa operesheni zake zimefanikiwa kuvuruga njama ya kundi hilo za kuvuruga jimbo na kufufua migogoro ya kiutambulisho. Madai haya yanakuja wakati ambapo hali ya usalama katika jimbo la Ituri imekuwa ikizorota huku kukiwa na ripoti za mapigano ya mara kwa mara kati ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na makundi mbalimbali yenye silaha. Mapema mwezi huu mapigano makali yaliripotiwa kati ya FARDC na wapiganaji wa CRP katika eneo la Djugu na kusababisha vifo vya watu kadhaa wakiwemo wanajeshi na raia. Kundi la CRP lililoanzishwa na Thomas Lubanga baada ya kuachiliwa kutoka Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ambako alifungwa kwa makosa ya uhalifu wa kivita limezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa mamlaka za Kongo na jumuiya ya kimataifa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na viongozi wa eneo hilo wameshutumu kundi hilo kwa kujaribu kurudisha nyuma juhudi za amani na upatanisho katika jimbo la Ituri ambalo lina utajiri mkubwa wa maliasili. Viongozi wa kisiasa katika jimbo la Ituri akiwemo rais wa bunge la mkoa amelaani vikali vitendo vya CRP wakisema vinahujumu juhudi zote za kuleta amani ya kudumu. Wananchi wa Ituri ambao wameteseka kwa muda mrefu kutokana na ghasia wanaishi kwa hofu ya kuzuka upya kwa mapigano makubwa. Thomas Lubanga ambaye aliwahi kuwa na ushawishi mkubwa katika siasa ya medani ya kivita vya Ituri mwanzoni mwa miaka ya 2000 anaonekana kujaribu kurejea tena kwenye ulingo wa siasa na usalama kupitia kundi lake jipya la waasi. Hata hivyo, FARDC imesisitiza kuwa itaendelea na operesheni zake za kijeshi ili kukabiliana na makundi yote yenye silaha yanayotishia usalama wa raia na mamlaka ya serikali katika eneo hilo. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa kundi la CRP kuhusu madai haya ya FARDC. Hali katika jimbo la Ituri inaendelea kuwa tete huku kukiwa na wasiwasi kwamba matukio ya hivi karibuni yanaweza kusababisha duru mpya ya umwagaji damu na ukosefu wa utulivu. Katika hali inayoangazia changamoto za muda mrefu za mfumo wa sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliyekuwa waziri wa sheria Constant Mutamba anakabiliwa na mashtaka mazito ya ubadhirifu, tukio lililojiri katika muktadha wa miaka 10 ya juhudi za kuimarisha haki ya uwajibikaji nchini humo. Bwana Constant Mutamba aliwahi kushikilia wadhifa muhimu wa kusimamia haki. Alikamatwa na kufikishwa mahakamani mjini Kinshasa mwezi Julai mwaka 2025 kufuatia ombi la mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya juu la kuondolewa kinga yake ya kibunge mwezi Juni. Anakabiliwa na tuhuma za kujaribu kufuja takriban dola za Kimarekani milioni 20 kwa ajili ya ujenzi zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa gereza jipya. Kesi hii imezua mjadala mpana nchini kote, huku wengi wakitazama iwapo mfumo wa sheria utaweza kumchukulia hatua gani kiongozi wa ngazi ya juu kama yeye.
Bwana Constant Mutamba kwa upande wake amekana mashtaka yote dhidi yake, akisisitiza kuwa hana hatia. Kukamatwa na kushtakiwa kwa Constant Mutamba ni tukio la hivi punde katika mfululizo wa matukio yanayoashiria taswira yenye pande mbili za hali ya haki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika muongo uliopita. Kwa pande moja, umekuwa na hatua za kisheria dhidi ya viongozi wa zamani na maafisa wa serikali, jambo lililoonyesha nia ya kupambana na ukwepaji sheria. Hata hivyo, kwa upande mwingine, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na wananchi wengi bado wanalalamikia kuendelea kwa vitendo vya ukiukwaji wa haki, ukatili na kesi ndogo ya upatikanaji wa haki na kwa wahanga wa makosa mbalimbali. Ripoti za mashirika ya kimataifa na ya ndani katika kipindi cha miaka 10 iliyopita zimeendelea kuonyesha changamoto kubwa katika sekta ya sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Masuala kama vile vitengo vya unyanyasaji vinavyofanywa na makundi yenye silaha na hata baadhi ya maafisa wa usalama, msongamano magerezani na mazingira duni ya kazi kwa majaji ya waendesha mashtaka yamekuwa yakitajwa mara kwa mara. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema kuwa kesi ya Constant Mutamba itakuwa kipimo muhimu kwa serikali ya sasa katika kuonyesha dhamira yake ya kweli na ya kupambana na ufisadi na kuhakikisha kuwa hakuna aliye juu ya sheria. Matukio ya kesi hii yatafuatiliwa kwa karibu na raia wa Kongo na jumuiya ya kimataifa kwani yatatoa picha na ya mwelekeo wa haki na uwajibikaji nchini humo kwa miaka ijayo. Wasiwasi na hofu vimetanda miongoni mwa wakazi wa eneo la Walikale mkoani Kivu Kaskazini kufuatia hatua ya waasi wa muungano Alliance Fleuve Congo AFC na M23 kuanzisha ngome mpya ya kijeshi kwenye mlima Machumbi. Ngome hiyo iliyoanzishwa tangu Jumapili Agosti tariki 11 mwaka 2025 imezua taharuki ya kuzuka upya kwa mapigano makali katika eneo hilo. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya ndani na ripoti kutoka shirika la habari, waasi hao wameonekana wakijiimarisha katika eneo la juu ya mlima Machumbi karibu na jiji la Ngenge katika tarafa ya Waloa Yangu. Kuwepo kwao katika eneo hili kimkakati unawapa uwezo wa kudhibiti vijiji kadhaa vinavyozunguka mlima huo vikiwemo Ngenge, Kisimba na Bukumbirwa. Wakazi wa maeneo hayo wameelezea hofu yao kubwa, wakihofia kuwa uwepo wa waasi wa M23 hao utachochea mapigano mapya kati yao na jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wanamgambo wa Wazalendo. Hali hii inawaweka raia katika hatari na hatari ya kubaki katikati ya mapigano na kusababisha wengine kuanza kuyahama makazi yao kwa kuhofia usalama wao. Tunaishi kwa hofu. Kuwaona waasi wakiwa wameweka kambi yao kwenye mlima kunatufanya tujisikie hatuna usalama wowote. Tunaogopa makabiliano yanaweza kuanza wakati wowote, alisema mkazi mmoja wa eneo hilo ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sababu ya kiusalama. Hatua hii ya AFC na M23 imekuja kufuatia wiki kadhaa za mapigano ya mara kwa mara kati ya waasi hawa na wanamgambo wa Wazalendo katika maeneo mbalimbali ya Walikale. Mapema mwezi Agosti kulitokea mapigano makali karibu na eneo la Kashebere. Hali katika eneo la Walikale imekuwa tete tangu waasi wa M23 walipoteka mji mkuu wa eneo hilo mwezi Machi mwaka 2025. Licha ya juhudi ya kidiplomasia za kikanda na kutafuta amani na makubaliano ya kusitisha mapigano, hali ya usalama imeendelea kuzorota hadi sasa.
Hakujatolewa taarifa rasmi kutoka kwa jeshi la FARDC na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wala ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kuhusu hatua hii mpya ya waasi wa AFC M23 kwenye mlima wa Machumbi. Hata hivyo, mivutano ya hivi karibuni inaashiria uwezekano wa kuongezeka kwa ghasia katika eneo hili ambalo tayari imeathiriwa vibaya na miongo kadhaa ya migogoro. Mashirika ya kiraia yanatoa wito pande zote zinazohusika kujizuia na kuepuka vitendo vinavyoweza kuhatarisha maisha ya raia wasio na hatia.